Leo tutazungumzia hadithun adhim, hadithi ambayo imepokewa na Abu Daud katika sunani yake, At-Tirmidhi katika jamii yake, Al-Baihaqi. Naam, wamepokea hadith kutoka kwa sahabi aitwaye Aus ibn Aus, waqila Aus ibn Abi Aus. Huyu sahabi anaitwa nani? Aus ibn Aus, yani Aus mtoto wake Aus, au kukatokea na khilafu, wengine wakasema ni Aus ibn Abi Aus. Huyu Aus ibn Aus na Aus ibn Abi Aus wote wako na laqab moja, wote ni Athaqafi, wote ni wa Athaqafi. Athaqafi ni min Bani Thaqif, watu ambao wanatoka sehemu za Taif, na wote walikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wakati mmoja, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapokea wufud kule Madina. Wakaja wakakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afwan, wufud akiwa akifanya hajjatul wadaa, afwan, alikuwa akipokea watu. Asa wote hawa Aus ibn Aus na Aus ibn Abi Aus wote ni Thaqafiyan, na wote walikuja wakamhudhuria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini haidhuru, wote ni masahaba, sawani itakuwa ni Aus ibn Aus walidu Amr, ama itakuwa ni Aus ibn Abi Aus ambaye ni Aus ibn Hudhaifa nazilu Sham, wote ni masahaba. Fahaidhuru katika siha hii hadith, na haidhuru ikuwe tumethibiti kwamba hadithi imetoka ama imepokelewa na sahaba min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam. Manake itikadi yetu ni kwamba as-sahaba mahalluhum al-udul. Subhanallah, makana au sehemu ya masahaba ni kwamba wao wanafanya adl au hawakufanya khiana kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kufikisha hii risala. Hii ndio itikadi yetu. Manake Allah azza wa jalla amewaridhia, Allah azza wa jalla amewachagua masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iwe wao ndo wamebeba elimu hii hadi ikatufikia. Sasa Aus ibn Aus au Aus ibn Abi Aus Thaqafi natuambia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ghassala yawm aljum'ati waghtasal, wa fi riwaya man ghasala yawm aljum'ati waghtasal. Hizi kalima ghassala wa ghasala waghtasal kumetokea khilafu tatu, maana tatu katika hizi lafdhi, katika hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya kwanza, mubalagha fi tandhif. Maulama wa hadith wanasema vile hizi lafdhi zimekuja pamoja, ghassala au ghasala waghtasal, bimaana mtu amefanya mubalagha fi tandhif, amejikakamua kwa kujisafisha. Sawa, hiyo ni ya kwanza. Na min al-uslub, uslub al-arabia, ikiwa kitu imekuja hivi murakkab, bimaana al-mubalagha fi shay. Tamam, hiyo ni ihtimali ya kwanza. Ihtimali ya pili, Warabu wanasema ghasala imra'atahu idha jama'aha, mtu amemfanya mke wake aoge ikiwa atakutana naye. Mafhum? Ghasala imra'atahu idha jama'aha. Tamam, mtu amemsababisha mke wake kuoga kwa sababu amekutana naye. Inakuwa ni maana ya pili ya hii ghasala au ghasala waghtasal. Tamam, na ni vizuri mtu akishikamana na sunna hiyo kabla hajatoka, kabla khurujihi ila yawm aljum'a au ila salati aljum'a, li'annahu amlaku li nafsihi. Mtu atajishughulisha kuangalia kulia na kushoto, ilhali yeye anaenda kwa ibada adhima, naye ni kuitekeleza faridha ya salatul jum'a. Yakunu amlaku li nafsihi, tamam, wa aghaddu li basarihi, akienda kwa hiyo sala ya Jumaa. Na maana ya tatu, bimaana ghasala ra'sahu wa thiyabahu au tawadda thumma ightasal. Imma mtu ameosha nywele yake na nguo zake, au akashika wudhuu kabla ya kufanya nini?
Kabla ya kuoga. Hii ndio maana ya tatu ya ghasala au ghassala waghtasal. Naam, nani anaweza kurejea hizi maana tatu? Maana ya ghassala waghtasal ya kwanza tulikuwa tukisikiza, sio? Ya kwanza tuanze ya min yamin. Ya kwanza, naam, kusababisha mke wako aoge kwa kukutana naye. Mumtaz, umeoa? Allah akuozeshe inshallah. Ndio maana ukaitaja mwanzo. Ya pili, Sheikh Zain, Allah ibarik fik, mubalagha fi tandhif, umejisafisha kupita kiasi. Naam, mubalagha fi tandhif. Ya tatu, upande wa shoto, naam, kutawadha ama kuosha nywele na kuosha nguo zako kisha kuoga. Na hii tafsiri ya tatu imeayid riwaya ya Abu Daud ya hii hadith. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia lafz katika riwaya Abu Daud, man ghassala ra'sahu yawm al-jum'ati waghtasala. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameafrada ar-ra's bidhikr, ameitaja hii kuosha nywele sarihan katika riwaya Abi Daud, man ghasala au ghassala ra'sahu waghtasal, mtu ambaye ataosha nywele yake. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kuosha nywele yake? Maana yake ilikuwa ni adatul arab, wanajaza mafuta ama wanaweka mafuta kichwani. Naam, walikuwa wakiweka mafuta kichwani, wakiweka manukato kichwani, na saa zingine maji haipatikani kwa urahisi. Naam, hasa kuliko kila mtu kuosha nywele kila siku, ikakuwa ni wajibu wewe kuosha ras au kuosha kichwa siku gani? Yaumul Jumaa. Faafradahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bidhikr. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akahusia kutaja nywele kuoshwa bidhikr kwa sababu hiyo. Naam, kwa sababu hiyo. Na adatan watu wanajua wanawake zetu, ikiwa utamfanyia oshe nywele kila siku, nywele itafanyika nini? Taanguka, sio? Naam, ataanza kupoteza nywele. Naam, sisi wanaume tuosha nywele kila siku, nywele hatupotea, sio? Watu ambao wanajua inaya bisha'r ni kwamba ukiosha kila siku huenda ikaanguka. Sasa waweza kukosa siku zingine, lakini yaumul jumaa usifanye nini? Usiikose. Wakilaha au الكل من المعاني الثلاثة ترجع إلى شيء واحد. Hizi vitu zote tatu zinarejea kwa kitu kimoja. Kisa na maana, ukikutana na mke wako, naam, lazima utafanya nini? Utashika wudhu, sio? Kisha ufanye nini? Kisha uoge. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akioga janaba, anafanya nini? Kana yaghsilu ra'sahu hatta idha istabra'a thalatha hafanat, alikuwa akiosha nywele yake kisawasawa, naam, mpaka hakikishe mpaka zimefika kwenye usuli za nywele. Alikuwa akifanya mubalagha katika kujiosha yaum aljumaa. Naam, kisha afadha ala jasadihi alma, kisha anajimwagia maji kwa mwili wake wote, sio? Asa jamaat hadhihi maani thalatha. Ukikutana na mke wako utashika udhu, manake ilikuwa ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla kuoga janaba. Utaosha nywele na utafanya nini? Utaoga. Naam. Fa almaani thalatha tarji ila shay'in wahid, zote zinarejea kwa kitu kinini? Kimoja. Anasema Mtume Muhammad, man ghassala au ghasala yawm aljum'ati waghtasal wabakkara wabtakar. Anaendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitueleza wabakkara wabtakar. Na hii bakkara wabtakar kuna maani tatu, kama vile ghassala au ghasala waghtasal, ina maana ngapi? Tatu. Maana ya kwanza itakuwa nini? Tushajifunza hapa kwa ghasala waghtasal. Bakkara wabtakar itakuwa nini ya kwanza bila mimi kutaja? Naam, naam, mubalagha fil bukur, kwenda mapema sana, kwenda mapema sana. Tulisema hiyo ni uslubun arabi, ikiwa kalima itakuwa murakkab hivi inamaanisha mubalagha. Sasa mtu akaenda yaumul jumaa mapema. Naam, hii ni maana ya kwanza.
Mara ya pili au maana ya pili ni mtu kutoa sadaqa. Ni mtu kutoa nini? Sadaqa. ويؤيد هذه المعنى حديث النبي صلى الله عليه وسلم ولكنه ضعيف. Hadith ambayo ni nini? Dhaif, lakini tunaweza kupata faida lughawia. Hadith ambayo ameipokea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, قول النبي صلى الله عليه وسلم قائلا باكروا بالصدقة فإن البلاء لا يتخطاها. Yani watu wafanye himize au wanahimizwa kutoa sadaka mapema au asubuhi. Naam, kwa hakika balaa haishindi nini? Haishindi sadaqa. Lakini hadithi yenyewe ni nini? Dhaif. Lakini tumepata faida lughawia, bimaana bakara maana yake ni nini? Kutoa sadaqa. Hizo ni mbili. Ya tatu, bakara bimaana raha fi awwali alwaqt, ameenda mapema. Maana ya bakara ameenda mapema. Wabtakar bimaana adraka bakurata alkhutba, ameipata khutba kuanzia mwanzo wake akaisikiza mpaka imeisha. Hii ndo maana ya nini? Ya tatu. Bakara ameenda mapema. Naam. Wabtakar akasikiza khutba kuanzia mwanzo wake, hakushughulika na kitu kingine illa alkhutba. Na inaayid maana hii hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Hurairata radhiyallahu anhu akisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man ightasala yawm aljum'ah, yule mtu ambaye ataoga siku ya Ijumaa, thumma raha fakaannama qarraba badana, yule mtu ambaye ataoga yawm aljum'a akaenda kwa ile saa ya kwanza, kwa riwaya Imam Nasai imekuja thumma raha fi awwali nahar, thumma raha fi awwali waqt au awwali nahar, akaenda mwanzo wa siku mapema, fakaannama qarraba badana, ni kana kwamba ametoa sadaka ya nini? Ngamia. Thumma idha raha fi saa thaniya fakaannama qarraba ba'ira, mtu ambaye ataenda kwa saa ya pili chini ya saa ya kwanza ni kana kwamba ametoa nini sadaka? Ng'ombe mzima. Thumma idha raha fi saa athalitha, akienda kwa wakati au saa ya tatu baada ya kwanza na pili, fakaannama qarraba kabshan aqra au kabshatan aqran, ni kana kwamba ametoa sadaka kondoo ambaye ana pembe kubwa, aqran. Tamam. Thumma idha raha fi saati rabia fakaannama qarraba dajajatan, na mtu ambaye ataenda kwa saa ya nne baada ya saa ya kwanza mpaka ya tatu ni kana kwamba ametoa sadaka ya nini? Naam, ya kuku. Naam. Thumma idha raha fi as-saa al-khamisa, kisha akienda kwa saa au wakati wa tano, fakaannama qarraba baydatan. Alhadith. Imam an-Nawawi anasema maana ya raha katika hii hadith bimaana dhahaba fi awwal an-nahar, ameenda mwanzo wa siku, yani ameenda mapema, hakuchelewa. Hii ndio maana ya bakara wabtakar. Sasa tujiulize, msikiti zetu tuingia saa ngapi? Mtu wa kwanza ingia saa ngapi يوم الجمعة? Naam, Sheikh Abdul Karim, mata? Kama saa 5 hivi, saa 4:30. Hiyo ndio itakuwa awal, huyu ndio atapata badana. Inahesabiwa kwa ule mtu ambaye ataingia wa kwanza wapi? Msikitini. Naam, inaanza kuhesabiwa hivyo. Sasa ukipata mtu ambaye subhanallah ataingia saa 2, ashawafanya wengine wakakosa, wakafeli, sio? Naam. Sasa ni mtu kufanya mubadara kukuja msikitini yaum aljum'a saa ngapi? Mapema. Wa kulluha tarji ila ma'na wahid, na zote hizi zinalegea ama zinarejea kwa maana nini? Moja. Mtu ambaye atakuja kwa wakati wa mwanzo hajakuja mapema sana, naam, haitakuwa ni kama ametoa sadaka, sio?
Sasa zote hizi zinarejea ila ma'nan wahid. Faqala qawlu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man ghassala yawm al-jum'ati waghtasala thumma bakkara wabtakar wamasha walam yarkab. Akaendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema wamasha, akaenda, wamasha walam yarkab. Angesimama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema wamasha, ingekubalika mtu kukuja msikitini ima kwa kutembea ama kwa kipando, na yote katika lugha arabia itakuwa masha. Ana amshi. Mtu akisema kwa Kiarabu ana amshi, maana mimi naenda. Sawa naenda kwa gari, sawa napanda kipando, sawa natembea, yote ni ana amshi. Walakin akada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema walam yarkab, na hakupanda kipando chochote. Ukitaka fadhila ambayo tutazitaja katika mwisho hiyo hadith, lazima ufanye vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, wamasha walam yarkab, akatembea na hakupanda kipando. Yani kutoka nyumbani mpaka wapi? Si kwamba ukaenda ukaweka gari sehemu fulani kisha ukatembea, la. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumia hii lafdha ni kwamba mtu alitoka sehemu yake, ametoka nyumbani mpaka msikitini akifanya nini? Akitembea. Na hapa tunapata faida, tunapata faida. Ikiwa uko sehemu ambayo masjid ni karibu na wewe na masjid unajua haina watu wa bid'a, tembea ukaswali. Watu wengi hutafuta masjid za mbali, sio? Utaenda utakosa hii fadhila. Ikiwa unajua masjid ni watu ambao wanasema qala Allah wa qala Rasul, naam, hawana tabu, hawana bid'a, tembea, fuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa unaishi mbali na masjid, uko mbali sana, naam, insha Allah utapata ajr ahsan au aula. Kwa hiyo kutembea, jihimizeni. Na alhamdulillah, mashallah, mji wa Malindi si mkubwa sana, tuweza kutembea, sio? Kutoka mapema waweza kutembea ukafika, sio? Wamasha walam yarkab wadana min al-imam. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wadana min al-imam, mtu akasonga karibu na imam. Watu wengi hukuja msikitini yaumul jumaa, mtu akataka kujiegemeza kwa ukuta, ukuta ni mbali na imam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wadana min al-imam, mtu akakuja karibu na ilikuwa ni tabia ya masahaba, wakitaka kusikia waadh kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakisongea karibu naye. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupatia tarbia, utakapokuja msikitini ushaoga, ushatoa sadaka, umekuja mapema, umetembea, haukupanda kipando, ukiingia msikitini wadana min al-imam, ukakaa karibu na imam. Wastamaa walam yalghu, kisha mtu huyu akasikiza. Akafanya nini? Akasikiza. Manake mtu anaweza kuwa karibu na imam na hasisikize, naam, na anaweza kusikiza na yuko mbali na imam. Falazima aljam'a baina al-amrayn, lazima ujumuishe hivi vitu viwili, ukasonga karibu na imam na ukafanya nini? Walam yalghu. Allaghu bilugha alarabiyya, laghu kwa lugha ya Kiarabu ni bimaana inshaghala bima huwa ghairu alkhutba, mtu ameshughulika na kitu ambacho si nini? Si khutba. Simu, gumzo, kucheza na mwenzako, kutupiana macho, kutupiana mikono. Naam, wakati wa khutba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema faman massa alhasa faqad lagha, mtu ambaye atacheza atakuwa akisongeza mawe wakati wa khutba, faqad lagha, amefanya laghu. Mtu ambaye atamwambia mwenzake ansit, nyamaza wewe, faqad lagha, amefanya laghu. Asa ikiwa utashughulika na kitu chochote ambacho si khutba, utakuwa umefanya nini? Laghu. Laghu fi lughati alarabiyya huwa al-inshighal. Naam, unashughulika na kitu ambacho si nini? Si khutba, ama kitu ambacho wewe hukikusudii.
Ndio inaitwa laghu. Asa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia wastamaa au fastamaa ila al-imam walam yalghu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaanza kututajia mtu ambaye atafanya hivi vyote mpaka hapa, ajiri yake ni nini? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana lahu bikulli khatwatin ajru sanatin au amalu sanatin ajru siyamiha wa qiyamiha. Mtu ambaye atafanya hivi vyote atakuwa kana kwamba amefanya amali ya mwaka mzima, amali ya kila step ambayo unapiga. Subhanallah, adatan katika muhadithin vitu ambavyo vinakuja na mubalagha, vitu ambavyo vinakuja katika mubalagha na ajr, tunaiangalia mara mbili, huenda ikakuwa na dosari. Mtu anasema ukifanya hivi utapata sijui 70,000, utapata milioni, utapata nini na nini. Tunaiangalia mara ngapi? Mara mbili. Lakini hii ni hadithun sahih, ni hadithi ambayo imethubutu kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam, la ghubar alayhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ambaye atafanya hivi vyote, kila hatua, every step that you take, kila hatua ambayo utaichukua itakuwa ni amali ya sana, amali ya mwaka mzima. Ajri ya nini? Siyamiha wa qiyamiha, ajri ya wewe kama kwamba umefunga mwaka mzima na umeswali mwaka mzima. Sasa kama umefanya step 100 kutoka nyumbani, ni ngapi hizo? Miaka ngapi? Ha? Miaka 100. Watu ambao wako na Samsung, Samsung Health, watu wanahesabu steps zao kila siku. Mtu akafanya steps karibu 2000 kutoka nyumbani mpaka msikitini, ni miaka ngapi? Amalun qalil, amalun qalil wa ajruhu adhim, amal qalil wa ajruhu adhim. Subhanallah, tuichukue fursa. Kesho ni yaumul jumaa, kesho ni yaumul jumaa, tutumie hii hadith fursa. Wewe kutoka nyumbani mpaka msikitini, fikiria ukifanya haya ambaye ametuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unapata ngapi katika fawaid? Sasa tuangalie fawaid ambazo tunazichukua katika hii hadith. Mimi nitaanza na ya kwanza, alafu nyinyi mtasharik. Sawa? Mimi nitaanza na ya kwanza, kisha nyinyi mtafanya nini? Mtasharik insha Allah. Tayib. Faida ya kwanza ambayo tunaipata katika hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni fadhila ya yaumul Jumaa. Ni fadhila ya nini? Yaumul Jumaa, kwa sababu ajri ya mtu ambaye atafanya vitu hivi yaumul Jumaa atapata ajri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Faida ya pili, naam, kuhuisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahsant. Naam, Allah azza wa jalla anatuambia katika Quran, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ikiwa sisi tunampenda Mwenyezi Mungu tumfuate nani? Tufuate mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo tutapata mapenzi ya Allah azza wa jalla na yeye kutusamehea. Naam, faida nyingine, faida ukhra, tafadhalu. غيرك جزاك الله خير، زادك الله حرصا. نعم يا سيد.
Itamfahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hisabu ya amali zako utakazozifanya nusu kwa nusu, tugawanye mimi na yeye.
ما شاء الله تبارك الله. Anatuashiria Sheikh wetu kwamba addalun ala alkhairi kafaili, mtu ambaye atakuelekeza kufanya khairi ni kana kwamba amefanya yeye mwenyewe, sio? Fa insha Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yote ambaye alitufunza sisi, yeye atapata fungu na sisi tutapata fungu, na insha Allah pia mimi nitapata fungu, manake nimekuja nikawakumbusha. Naam, insha Allah. Na nyinyi mwende mkafunze pia ahli zenu mkifika nyumbani, watoto wenu. Naam. Faida nyingine ni himizo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu kufanya nini? Kuoa. Kivipi?
Kauli yake, man ghassala yawm aljum'ati waghtasal. Naam, man ghassala yawm aljum'ati waghtasal. Watu waoe, vijana oeni, ndio muweze kupata hii sunna, muweze kupata hii sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faida nyingine, naam, kukaa karibu na imam, kutokukaa mbali na imam. Unapokuja yaumul jum'a, kaa karibu na imam, liannahu aw'a, inakusaidia wewe kupata kusikiza na kufanya tarkiz. Ukikaa mbali kad tanshghil, jicho lako laweza kwenda huku na kule ukiangalia watu wengine, lakini ukikaa karibu na imam inakusaidia wewe kupata attention. Hata ukiangalia skuli, shuleni, sana sana watu ambao ni wakitish, watu wakitish, watoto wakitish hukaa wapi? Sana sana hupenda kukaa wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufunza sunna. Ukitaka kitu ambacho kitakusaidia wewe kufanya tarkiz, to pay attention, kaa karibu na nani? Ahsant. Faida nyingine, naam, ajru siyam wal qiyam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonesha, subhanallah, anafanya muqarana na vitu viwili ambavyo ni adhim, ajri ya mtu kufunga na ajri ya mtu kuswali. Subhanallah, shay'aini adhimain. Subhanallah. Na katika hii hadith ni kana kwamba hiyo mwaka mzima uliofunga au uliosimama imekubalika. Ni siyam na qiyam ambayo imekubalika. Subhanallah. Sisi tuweza kuswali subhanallah na sala zetu ambazo ni maksur, zina dosari, Allahu alam kama zimekubalika. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema utapata ajri ya kana kwamba siyamu yako ya mwaka mzima na qiyam yako ya mwaka mzima ambao umekubalika katika hii hadith. Ahsant wa jazakallahu khair. Wengine wetu upande wa kushoto, naam, kukaa mbali na kuzungumza ama kujishughulisha na kitu ambacho si nini, si khutba, maanake si mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni adab. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufunza adab. Fikiria wewe ni mtu ambaye una makana, una elimu, una Mwenyezi Mungu amekupatia cheo, unazungumza na mtu na huyo mtu akona anaangalia simu akizungumza na simu, ama huyo mtu anaangalia kulia na kushoto. Naam, ni tabia njema hiyo? Si tabia njema. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufunza adab. Utakaposikia khasatan qaulullahi wa qaulu rasul, unasikia Allah amesema nini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema nini, ansit, kaa kimya, sikiza. Imam Malik alikuwa akienda anatoa darsa katika Masjid an-Nabawi, alikuwa akiketi wayatahayya, anaketi kisawasawa, aketi yuko lezi ama anafanya hivi, manake anazungumzia ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupatia sisi tarbia, anatupatia sisi adabu. Utakapokuwa unasikiza kitu ambacho ni adhim, uko mbele ya mtu ambaye ni mwanazuoni, mtu ana makana, unafaa kukua vipi? Na hiyo ni kutokujishughulisha na kitu kingine. Naam, ahsant. Upande wa kulia. Naam. Naam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufunza kutembea. Siku hizi watu ambao wanajishughulisha na tibu wanasema afdalu riyadha, the best exercise ni kufanya nini? Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tutembee. Mtume Muhammad anatuambia nini? Tutembee. Mbona usifuate sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukapata ajira mbili mara mbili? Ajira ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ajira ya siha yako. Mbona usifuate sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ahsant. Ya mwisho, faida ya mwisho. Naam. Naam. Aha, watu kujisafisha. Sisi kama Waislamu ni watu wa nini? Wasafi. Sisi kama Waislamu ni watu wasafi. Subhanallah. Twafaa kujitahirisha. Usije msikitini subhanallah ukamuudhi mwenzako.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith, mtu ambaye anakuja mathalan na rawaih kariha, amekuja na harufu ambayo haipendezi, unafukuza malaika. Fa innal malaikata tataadha bima yataadha bihi ibnu Adam. Malaika ile harufu mbaya vile vile unamuudhi mwenzako, unaudhi malaika. Malaika wa baraka unawafukuza kwa sababu umekuja msikitini, subhanallah, haujatahayya. Wakuja kukutana na Rabbul Alamin, wakuja kukutana na Mola wako, mbona usikae msafi ukakaa kisawasawa? Naam, hiyo ndio faida ya mwisho. Naam, harufu ya sigara, subhanallah, hii ni ibtila. Watu ambao wamepata ibtila, tunamuuliza Allah azza wa jalla waondolee ibtila. Mathalan mtu ambaye amepata mtihani wa kuvuta, naam, sawaan ni sigara ama kitu kingine, tumuuliza Allah azza wa jalla kwanza muondolee. Na pili, subhanallah, unapatia fitna wenzako unapokuja msikitini, subhanallah. Naam, yote ni katika atandhif. Jazakallah khair Sheikh Abdul Karim. Naam.
Kuna suala hapo umeuliza la kuhusu kuoa.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tazawwaju alwaduda fa inni mubahi bikum yawm alqiyama.
Naam.
Nimeoa mimi, nimezaa watoto 10 au 20, tayari nishajazia Mtume Muhammad haya.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Lakini sasa kuna uzito mmoja sasa.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam man raghiba an sunnati falaysa minni.
Sallallahu alayhi wasallam. Bala.
Na wake zetu leo majumbani, shekhe, hawafai hata kuolewa.
Allahumma musta'an. Tuulize Allah azza wa jalla awasuluhishe wanawake zetu.
Sasa je,
Amin. Naam.
nimemkuta mwanamke sampuli kama hiyo kwamba yani ametoka katika taa ya Bwana, hataki kusikia lugha aina yoyote.
Subhanallah, makosa haya yote ni qilla tafaqquh.
Sasa nikianza kuoa mimi itakuwaje? Nitakuwa nimetoka suna bada mtume?
Insha Allah kila kitu kinachukuliwa haba haba. Naam, kila kitu kinachukuliwa haba haba, khutwa khutwa, kidogo kidogo. Mwanzo mfunze mke wako, mwanzo mfunze mke wako kuhusu kumpenda Mwenyezi Mungu na kupenda sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huenda baada ya hapo moyo wake ukalainika. Usimfanyie faja, mimi nimepata hamasa, mimi naoa leo, itakuwa ni mushkila. Funze. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilm faridha, kutafuta elimu ni nini? Msomeshe mke wako, mwache akuwe na taadhimu Allah azza wa jalla, ajue kumwadhimisha Mwenyezi Mungu, ajue kuadhimisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya hapo insha Allah, Allah atakufungulia, utapata majali ya kuoa wa pili na watatu na wanne insha Allah. Tamam. Bado hajafungua majali ya swali. Faida ya mwisho ni kwamba tujifunze kujua watu ambao walikuwa kando ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi tunajua majina ya wachezaji mpira na watu wa wrestling na watu wa riadha, lakini arrijal hawla ar-rasul subhanallah hatuwajui. Ule sahaba ambaye ametupatia hii hadithi anaitwa nani? Tuone kama tulikuwa tunasikia. Nataka mtu mmoja ainue mkono nimchague na aiseme. Naam. Uwais ibn Uwais, karibu, lakini sio. Mwingine? Naam. Aus ibn Aus al-Thaqafi, waqila Aus ibn Abi Aus. Naam. Watu wanasema ni ima Aus ibn Aus ama Aus ibn Abi Aus. Wote wamemkuja wakamtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wufud, watu ambao walikuja kumtembelea vikundi vikundi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda Hajjatul Wada. Naam, hawa walikuwa miongoni mwao, na haidhuru ikiwa tumethubutu kwamba hii hadithi imepokelewa na sahabi fulani. Naam, sawa tunajua jina huyo sahabi ama tuijui, madamu ni sahabi, hiyo hadithi insha Allah ikiwa isnadi yake ni makbul tunaikubali hadithi. Naam, tutafungua majali ya maswali tatu kabla sijampatia Sheikh Naaman nafasi ya taaliq.
Insha Allah. Maswala matatu, moja ya kulia, moja ya katikati, moja ya kushoto, kulingana na hadithi ambayo tunaizungumzia. Tuanze upande wa kulia. Kuna swali? Naam, tafadhali. Katika khutba ya Jumaa. Naam.
Jamaa anakuja, assalamu alaikum,
Subhanallah. Mtu akakuja kwa khutba ya Jumaa akasema assalamu alaikum, kisha baada ya salamu alaikum akaanza kif halak washlonak, kif yomak, shu umurak. Naam, wakati wa khutba njoo tuwe salamu peke yake, assalamu alaikum wa alaikum salam. Na una udhuru wa kuzungumza wakati wa khutba ikiwa khatiba atakuzungumzisha. Hiyo udhuru tunaipata katika fi'li ya Nabii sallallahu alaihi wasallam alipomuona mtu ambaye ameingia msikitini hajaswali rak'atay tahiyat almasjid, akamwambia umeswali? Akasema la. Akamwambia inuka uswali. Sasa ukutoa salam anaweza kujibiwa, lakini juu ya salam la, itakuwa ni laghu. Itakuwa ni nini? Laghu. Na ni katika uslub ambayo sisi tumefunzwa na maulama wetu, mtu anapoingia katika dars akaanza kuzungumza, akaanza kutoa tahia, hata yushattit adhhan an-nas, ataleta tashwish katika dars, ataleta tashwish katika khutba. Watu wataanza kusikiza khutba, wataanza kumsikiza yeye, manake huyo anasema kif halak na washlonak, itakuwa ni mushkila. Toa salam, keti, swali raka mbili, keti. Naam, dhani ni wazi. Utamjibu salam, kisha baada ya hapo usishughulike nayo. Wallahu a'lam. Swala la pili. Naam.
Kuuliza hiyo sadaka ile mtu imekuja saa ya mwanzo unapata ngamia mbili, ng'ombe tatu, mbuzi.
Naam.
Kama msikiti ingine unafungua saa 4 au saa 5, hiyo hesabu itaenda pande gani?
Naam. Itaenda kwa ule mtu wa kwanza, wale watu wa kwanza. Naam.
Ile amekuja saa 4 inahesabiwa ngamia.
Ule mtu ambaye amekuja wa kwanza, tulisema pale tukifanya sharh, itahesabiwa kwa ule mtu ambaye alikuja kwanza. Na lafdhi ya saa katika kauli nabii sallallahu alaihi wasallam haimaanishi ni 1 hour bidhabt. Naam, inamaanisha ni muda fulani, qalla am kathur, sawani itakuwa ni chache ya lisali moja ama litazidi. Naam, istikhdam lafdha ya saa katika hadithi ya nabii sallallahu alaihi wasallam haimaanishi ni 1 hour 60 minutes. Naam, ni muda fulani. Sasa itaanza kuhesabiwa na mle mtu ambaye ama wale watu ambao wamekuja mwanzo. Wallahu a'lam.
Hiyo muda mimi mtu nikae saa 1, ikifika saa 1 mpaka saa 2 ikitoka inahesabiwa mpaka ianze mpaka saa 1 mpaka ingie salama.
Hesabu inaanza na mtu wa kwanza kuingia ama watu wa kwanza kuingia. Sawa, ndo hapo hesabu inaanza ya muda huo. Sasa watu ambao watakuja kwa muda wa pili na watatu watapata fadhila hiyo. Si rahisi. Subhanallah, fikiria kila step ambayo, kila hatua ambayo unapiga mwaka mzima wewe unafunga na unaswali, subhanallah, si rahisi. Lazima mtu afanye nini? Ajitahidi akuwe mtu wa kwanza kuingia msikitini au miongoni mwa watu wa mwanzo kuingia msikitini. Naam, Sheikh Abdul Karim. Naam.
Kusoma Qur'an mpaka kumsalia
Sallallahu alayhi wasallam.
sasa tuseme
Ana ara ikiwa uko na wird yako, kwanza Muislamu anafaa kuwa kila siku anaangalia Qur'an, kila siku anaangalia Qur'an. Ikiwa ushamaliza wirdi yako na ushasoma suratul Kahf mathalan, jishughulishe na salatu nabii sallallahu alaihi wasallam. Manake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afradahu bidhikr, ameitaja kwamba ikifika lailatul jumaa ama yaumul jumaa fa akthir salata alayya, mzidishe kuniswalia. Sasa itakuwa baada ushamaliza wirdi yako ya Qur'an, jishughulike au jishughulishe na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, msalie Mtume bila raib, lakini pia tusisahau fadhila ya Quran. Subhanallah, tusikue watu ambao ni wagumu au ni wakavu ikifika katika Quran. Lazim nudawima an-nadhar ila al-Quran, lazima uangalie Quran. Subhanallah, isipite siku wewe hujaangalia Quran, wewe hujasoma Quran, wewe hujafanya murajaa. Subhanallah, hii ni kaulu Allah azza wa jalla, tusiihimile. Naam, kisha ikiwa ni Lailatul Jumaa ama Yaumul Jumaa, bado ushamaliza shughuli zako ama ile ratiba yako umeweka ya kusoma Quran, jishughulishe na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manake akisema hiyo ni khair na ni fadhila, tuizidishe. Naam, mafhum. Allah ibarik fik inshallah. Upande wa kushoto, swala la mwisho.
Mathalan tuseme kama khatibu vile anajua kisha Qur'an ama hadithi makosa, inajuzu yani kumrekebisha?
Naam. Naam, ikiwa khatib atafanya makosa na unaona mtu ambaye yuko karibu naye hawezi kumsahihisha hiyo makosa, ikiwa wewe unajua amefanya makosa, msahihishe. Ikiwa amefanya makosa, mfanye nini? Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu amesimama kwa khutba, kwa mimbar, akiambia wanawake wasifanye mahari ni nini? Ni ghali. Mtu ambaye alimfanyia rad ni nani? Mwanamke. Akiinuka akimsomea aya katika Suratu Nisa, aya ipi? Wa atu nisa saduqatihinna nihla. Subhanallah, akasema mwanamke amesema ukweli, Umar amesema urongo. Subhanallah. Wakati wa upi? Wakati wa khutba. Ikiwa mtu atafanya makosa katika Quran na katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtaifanya na taadub, usimkemee ukamkosea heshima ukamkosea adabu, bal bi al-adab wal insaf. Wallahu a'lam.